Hii ni Mwanachuo TV. The future is yours. Mimi ni presenter wa Vyuo Vikuu Tanzania, wananiita Keidani, lakini pia ukiniita the ghost presenter utakuja kosea. Advanced level. Wakisikia human resource, mtu anasoma human resource. Hivi unadhani kitu gani ambacho inabidi waeleze wenyewe waelewe kuhusiana na hiyo program ya human resource?
Kwa mimi ninavyojua human resource tunasoma ni shughuli za kijamii, eh? Shughuli za kijamii kwa kama hivi kama tunasoma entrepreneurship, hizo ni shughuli za kijamii. Kwa hiyo tunakuwa tunauelewa zaidi wa hivyo vitu, yani shughuli za kijamii kwenye biashara.
We all talking about internet speed, yani internet speed 3G, 4G ni uwezo wa interneti kwenda kasi zaidi pale unapokuwa unatafuta kitu chochote mtandaoni. Kwa mfano tulipokuwa na tulianza na 3G, sikumbuki vizuri, lakini mimi nimezaliwa nikakuta 3G, baadaye 4G, na sasa hivi Vodacom wameanzisha 5G. Kwao ni uwezo wa interneti kuwa spidi zaidi. Mimi ndo nachokielewa kuhusu swali la blaza hapa.
Chuo cha biashara CBE ambacho kinapatikana Posta kabisa, BBT Road, na wametueleza mambo mengi na imani tumepata mawili matatu. Kwa kumalizia malizia, bro, ushauri labda kwa watu ambao wako mtaani. Unajua kuna wale watu ambao mtu yuko mtaani afu amekosa nafasi ya kufika chuo kikuu, sasa kwa wadogo zetu ambao bado wapo ku kindergarten, secondary level, advanced level, kuna wale ambao wamekosa nafasi, wanatamani nafasi ya kufika chuo kikuu lakini amekosa. Wewe unawashauri nini?
Kwa mimi hapa na shauri ambao watu wamekosa na kama yeye kuwa na nia, maana Mungu anakugea kitu endapo na moyoni mwako utakuwa na nia. Maana huwezi kupata kitu bila kuwa na nia. Na kama kule ana nia ya kuanza chuo, Mungu atamsaidia ataanza chuo.
Umewasikia wanafunzi wa College of Business Education CBE, tumepiga nao story, umetupa madini ya kutosha.